I changed in half time to go to make the draw and after that to win. It was our plan for the second leg, second half time. Fortunately, the red card and it changed a lot of things. So instead of winning, we make a draw. So we are happy.
How was the game playing with Simba with the most of new players?
Yes, yes, but it's still with Simba.
9 minutes. How was it?
It's still Simba.
Okay.
So let them time to work and to improve. But it was again
For what you did today is a good, what can we say? A good,
opponent.
Yes.
It's a good opponent because they make us some trouble in the first half time. In my right side, we had the problem because we don't control the players. We make also our block wasn't good because we let a lot of spaces, and also we make too much mistakes, technical mistake. We lose a lot of spaces, and we change that during the half time to go forward and to win the game. That's my mentality. I told you yesterday, when I go to the pitch, I want to score. I want to win.
Are you happy?
Ndugu, tupeane nafasi na wengine waulize, na wengine waulize, wacha na wenzako waulize.
Okay.
Mwingine mwenye swali.
Are you happy with the performance of forward line, especially White Man?
Oh, he's a player, he's a good player, and he can play in several places. He can play striker, he can play central defender.
Okay.
So he's going to help us. It's his first game with us, you know. It's not only Simba who have new players. It's first game with us, so we are going to let him time to come.
Coach, in accordance to today's match, what's your next determination?
One last question. One last question.
The next one, the next game,
Yes, on your next determination.
the next one we are going to play on 6 against Namungo. So we are going to, it will be different, I think, because two games are not the same, and we are going to prepare ourselves. But it's why we are here to play two games, because I have 12 players in national team. They are going to play two games there, and here is going to play two games. So we are going to keep the same level in the group.
Is it that Simba Sports Club is the best opponent for you in Tanzania?
In Tanzania, you know, we play against Simba, we play against Azam, we play against Yanga, we play against KMC. It's a lot. We have a lot of good teams here in Tanzania. So for us, it's a preparation. Playing Simba is very good. Now we are going to play against Namungo. We had also the possibility to play against Azam, but thank you for all this team who allow us to improve.
Okay, thank you. Good luck.
Thanks, coach.
Na ndio maana unaweza kuona wachezaji wetu wote wamecheza hii leo. Walioanza kipindi cha kwanza sio waliomaliza mechi dakika 90. Kwa hiyo kwanza tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumemuona Aishi Manula kwa muda mrefu hatujamuona golini. Tumemuona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemuona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri, lakini Ateba tumemuona akifanya kazi kubwa na akifunga bao. Kwa hiyo inatupa maono ya kwamba sasa timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo sare hii ya bao 1-1 sisi kwetu sio kitu chochote. Tunachokiangalia ni performance ya timu yetu, tunaendaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Mashine ya kupata kwa juu imeweka chuma hii leo. Leonel Christian Ateba na furaha.
Ya mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki. Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Tutaanza kumhesabu Ateba kwenye mechi ya tarehe 15 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi Kama Simba tuna furaha kubwa kwanza kumwona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, lakini kama haitoshi ni kwa haraka kiasi gani ametengeneza partnership. Angalia namna ambavyo alikuwa na maelewano mazuri na Ladack Chasambi, anaye vile vile tangu ligi imeanza hajaonekana uwanjani. Leo Chasambi anaonekana uwanjani na ana performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli ni matokeo ambayo sisi kama Simba yametufurahisha pakubwa, kwa sababu tumeona progress ya timu yetu.
Omari anakuja.
Ahmed, leo mko kirafiki wa kimataifa, mmepata ile flavor halisi ya kimataifa ama mlipongeza mchezo wote kufikia tarehe
Tuna mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 7. Tutakuja kuwajulisha tunacheza na nani. Bado kuna siku nyingi hapa, kwa sababu mechi yetu itakuwa kati ya tarehe 13, 14 ama 15. Na leo ni tarehe 31, maanake kuna wiki mbili hapo. Hatuwezi kukaa tu na kufanya mazoezi, lazima tucheze mchezo mwingine hapo, na tunakuja utakuwa tarehe 7. Tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya timu, zikisha kuwa sawasawa tutawajulisha nani tunacheza naye.
Omari tunamuona anaweza kuja na pengine akaja kuwatishia, na pengine kwenye mazungumzo tutegemee kuona timu nyingine ya kimataifa.
Ya, huo ndio mpango zaidi. Tunataka kupata mechi ambayo itatupa kipimo halisi. Kwa mfano hii leo Al Hilal ni kipimo halisi kabisa. Kwanza walikuwa wanakaa nyuma, yaani nitafsiri kwamba wanapokwenda kucheza na Al Ahli Tripoli watakaa nyuma. Kwa hiyo unapata ladha ya kwanza kabisa kwamba mpinzani wetu lazima atakaa nyuma, lakini la pili walikuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo unapocheza na Al Ahli Tripoli, hasa mechi ya Dar es Salaam hapa, lazima utegemee atafanya vitu kama hivyo. Lakini kuna muda wakati wanatafuta goli wakafunguka. Maana yake utakapocheza na Al Ahli Tripoli lazima kuna muda na yeye atafunguka. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, na ndio maana tumefurahi kwa aina ya mchezo ambao tumecheza, kwa sababu kila kitu yani ni kama tumecheza na mpinzani wetu kwenye kombe la shirikisho. Kujiangusha, ndipo hivyo hivyo watakachofanya Al Ahli Tripoli.
Sema yule mzungu yule mzungu wao.
Yaani kuna asilimia ya wachezaji wa Simba ambao hawana uzoefu wa kimataifa. Kuna akiwa mwenyeji wa Simba kuelekea baadhi ya mechi wapate experience wachezaji ambao hawajawahi kufika hata robo finali ya kuweza wachezaji wengine.
Uzoefu unapatikana kwa kucheza. Kwa hiyo lazima tucheze mechi, lazima tucheze mashindano. Hata hawa ambao unaona wana uzoefu, kwa mfano mtu kama Shomari Kapombe, kabla Simba haijamfikisha robo finali hakuwa na experience ya michuano ya Afrika. Ndivyo hivyo kwa Mohamed Hussein, hivyo hivyo kwa Aishi Manula. Kwa hiyo Simba iliwapeleka hawa robo finali wakapata uzoefu. Kwa hiyo hata hawa ambao unaona hivi sasa na wenyewe vile vile Simba itawapeleka kwenye michuano ya kimataifa na ndani yake humo watapata experience ambayo itakuja kuisaidia Simba Sports.